Hey bwana, inakuaje bwana? Ni muda mrefu kweli umepita ndugu zanguni, najua nimepotea, ila nimerudi. Sasa hivi tumerudi na tumerudi na nguvu mpya, ari mpya na nini tena, kazi iendelee, au sio? Haya bwana, leo nimekuletea video moja ambayo nitamani kuitengeneza kitambo sana, kukupa wewe hamasa ya kwa nini ujaribu hii game, na game yenyewe sio nyingine, ni Destiny. Najua watu wa FIFA, watu wa Need for Speed mtaanza kunimind, ila taratibu taratibu tutafikia game zenu, au sio? Haya basi, nikukaribisha kwenye channel yetu ya Swahili Gaming Channel, na kama kawaida twende kwenye magame. Kuna zile game tunacheza kwa sababu ni kali, yaani game yenyewe nzuri, story nzuri, action ipo on point, character wake wakawa fresh yani na kadhalika. Lakini kwa bahati mbaya Destiny, hasa hii Destiny 2 inaweza isiwe na yote hayo, ila naipenda balaa. Na leo naenda kukwambia sababu zangu 5 kwa nini naipenda Destiny. Twende kazi.
I had a dream.
Sababu ya kwanza, story. Nikisema story ya Destiny ni nzuri au kiuni ni kali, nitakuwa muongo. Ni story ya kawaida sana kwa wale wazoefu wa mamovie ya sci-fi. Hapa ndo nyumbani. Yale mambo ya dunia imeangamizwa na watu wamebaki wachache, hivyo wanafanya kila liwezekanalo kusurvive. Story kama hizi zipo nyingi, ila Destiny 2 ilichofanya ni kuifanya story yake kuwa kama kitendawili fulani hivi, ambapo kadri unavyocheza ndio mdogo mdogo unaanza kupata majibu ya kitendawili hicho. Na kitendawili hicho ni Traveler. Naam, Traveler ni kama kisayari fulani hivi kidogodogo ambacho kimetua duniani na kuanza kufufua baadhi ya watu na kuwapa kama nguvu za ajabu ajabu hivi. Kama nawaona watu wangu wa ushitani huo, mambo ya Freemason. Jamani, ni game tu. Kwa hiyo huyu Traveler ana vidubwasha vyake ambavyo moja ya kazi yake ni kutufufua. Na tukiwa na hivi vijibwasha ambavyo vinaitwa ghost Kiswahili. Tungevihitaje? Vimzimu. Leo kazi ipo. Shangazi yangu akiona hii video, nimekwisha. Kiswahili hakinisaidii kwa kweli. Kwa hiyo tukiache kwa muda, tuendelee kuwaita ghost. Story inaanzia wewe unafufuliwa na ghost wako, unaamka, hauna kumbukumbu hata kidogo ya wewe ni nani na kwa nini umefufuka, kwa nini ulikufa, hujui chochote. Kazi kwako kutengua hicho kitendawili. Siku nyingine nitawahadisia vizuri kwa undani story ya Destiny. Nahisi baadhi yenu mnaweza mkaipenda, au sio? Sababu ya pili, gunplay aka mapigano. Kiswahili jamani. Tuite gunplay tu. Kwa wale wapenzi wa magame kama Call of Duty, Battlefield au game zingine za bunduki za first person hasa, hapa najua mnanielewa. Gunplay ya Destiny 2 ina utamu wake bwana. Huku utatungua vichwa vya aliens, mara umewasha super yako na kutoa kichapo hatari, hujakaa vizuri umetupa bomu lako la ajabu ajabu, yani ili mradi tu fujo. Na hapo bwana ndio game inanoga, kwa sababu vyote hivi nilivyovitaja hakipo kimoja, vipo vingi mno. Ni wewe kuchagua tu. Mabunduki yapo mengi hatari na kila moja haifanani na mwenzake. Wewe unapenda hand cannon, zipo. Anayetaka auto rifle, zipo. Mwenye kupenda machine gun, zipo. Tena zipo nyingi. Haya, kwenye masupa sasa, unapenda supa gani? Ya umeme, ya moto, mabarafu, chagua mwenyewe. Ya melee, yani yale mambo ya mkono kwa mkono, unataka nini? Kurusha visu, kutoa knuckles, chagua mwenyewe pia. Au wewe unapenda yale mauzauza ya kumning'iniza mtu hewani, wewe tu. Kuna watu wanaichukia Destiny ila wanaicheza kwa sababu ya gunplay yake tu, yani ni hatari, ni tamu mno. Sababu ya tatu, marafiki. Kwanza kabisa niseme kitu ambacho najua wengi mtanichukia. Hii game bana, huwezi kucheza bila kuwa online. Yani unahitaji kuwa na internet muda wote ili kuicheza. Na wachache wenu hapo najua nishawakata na mnaweza kushangaa na kusema kwa nini sasa? Basi sababu kubwa ni hii hapa. Kwa sababu ni game ya kucheza kwa internet, basi muda wote ukiwa unacheza unakuwa na watu wengine pia. So unaweza kuwa upo zako kwenye mission, lakini unapata msaada kupitia watu wengine. Sasa game hii kwangu hunoga zaidi kwa kuwa naweza kucheza na marafiki zangu popote pale walipo muda wowote. Kizuri zaidi, nacheza huku nikiwasiliana nao live ndani ya game. Ngoja nikupe mfano.
Right, what you mean? Fuck, I missed that one. God damn it. All right, where am I going? Just call it up.
I don't know what the call is. What's the left side? Is it give?
Left side is pyramid.
It's pyramid. All right, pyramid.
It's pyramid then.
You're going to either of the threes.
Guardian.
L3, R3.
Fucking right. God There's a ridge house.
Machibya kuwa makini usije ukaipoteza.
Splitted. Splitted.
Machibya split, split.
Split.
Yeah.
I ask you a question, you send me shit, okay?
Yeah.
Where am I going?
You're going to R1.
L4, L2.
Split.
Shoot, shoot, shoot. Machibya.
Left. Right, right, right.
Yeah.
Shoot right.
Sorry.
You're going to L2 R3. Go to R3.
Machibya weka hapo.
I didn't see that smoke grenade.
Umeona mambo hayo? Sasa Destiny 2 ina mission za aina nyingi sana ambazo baadhi ni mahususi ucheze na wenzako. Mojawapo ni raid. Hicho kipande nilichoonyesha ndio raid yenyewe na zipo kadhaa. Hicho kama unaocheza nao hawapo vizuri au makini, baba hapo mtakesha. Kuna vitu lazima mfanye kwa pamoja, tena kwa kucoordinate ili mambo yaende. Bila hivyo game over. Asikwambie mtu. Hapo bwana ndio game inaponoga na pia kwa wachache inapokera. Wewe na marafiki zako mnaweza kuamua kwenda kushindana na wengine, yani kuzichapa na watu wengine. Hapa ndio kuna game mode inaitwa Crucible. Hii ni kwa wadau wanaopenda kushindana na watu wengine. Humu baba lazima ujipange, maana kuna watu wanapiga utafikiri walizaliwa na hii game tumboni. Baba, kama skills zako ni zero, usiende. Kama internet yako uchwara, usiende, maana unaweza ukadanji kwa pressure. Anapo ni patamu hatari, lakini masuala ya ushindani sasa kazi kwako. Wapi Tanzila? Sababu ya nne, loot. Unakumbuka mwanzoni nilikwambia kuna mabunduki ya kila aina, masupa na mabomu hatari. Baba, hayo huyapati bila kugrind. Mama yangu, grind kwa Kiswahili inakuwaje sasa? Hebu kwa wale wataalamu wa lugha mniandikie hapo chini kwenye comment. Grind kwa Kiswahili utasemaje? Kupata hivi vitu ambavyo ni vizuri na vina nguvu zaidi ya vingine, inabidi ucheze mara kwa mara, maana hivi vitu vinapatikana kwa bahati nasibu. Hata humu ndani baba tuna beti. Tuna mikeka yetu pia humu. Mikeka ya humu ikitiki, makelele yake sio mchezo. Ka sound kama adhabu hivi. Yani game ucheze na bado ikupe vitu kwa bahati nasibu. Naelewa. Ila wahenga walisema utamu wa ngoma ingia uicheze. Humu kuna vitu huwezi kuvipata bila kucheza raid, vingine vipo Crucible. Pia kuna game mode zingine kibao kama Gambit, kuna madungeon. Kote huku utataka ucheze, maana wenzako wote wanavyo hivyo vitu. Na wewe hutaki kuonekana mnyonge, au sio? Lazima ujikaze ukacheze, na hapo ndipo utamu kunoga. Sababu ya tano, burudani. Chukua sababu zote nilizotaja hapo juu, ziunganishe, utakachopata ni bonge moja la burudani. Huu ni mwaka wa 10 nipo na hii game. Burudani iliyonipa, I say, acha tu. Urafiki niliotengeneza na watu ambao tumejuana humu humu ni mkubwa mno. Kuna harakati za kimaisha zimewezeshwa na watu niliokutana humu humu. Yaani hata hii channel yetu ya YouTube ilizaliwa kupitia hii game. Niseme tu, kama wewe ni mpenzi wa jambo lolote kati ya zile sababu 4 nilizozitaja, basi nikukaribishe Destiny 2. Kwa kuanza, hata uhitaji kununua hii game, unaweza ukaijaribu bure kupitia PlayStation yako au Xbox au PC, bure kabisa. We download alafu nitumie message au comment hapo chini. Najua kuna wadau pia wataiona, nao watakuwa tayari kucheza na wewe. Au niandikie username yako, sema bwana, naomba carry. Mimi na Masela yangu tutakuja kukusaidia na naamini na wewe utaipenda Destiny 2. Kama umefika mpaka mwisho wa hii video, nitoe shukrani zangu za dhati na nikuombe ushare na wadau wanaopenda hizi mishe, yani wale wapenzi wa gaming kama wewe na mimi, na wao labda watapata hamasa ya kuijaribu Destiny 2. Tafadhali usiondoke bila kugonga like, na kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo, maana inatusaidia channel yetu kukua siku hadi siku. Na mimi ni Machibs na nasema asante sana na nikutakie siku njema.